Yanga kwa kasi yao ya upachikaji mabao wanaonekana kukaribia kuvunja rekodi ya ufungaji mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara tokea ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Ndiyo, mpaka sasa kwa mabao waliofunga Yanga, ambayo mpaka sasa kwa mechi 20 Yanga wameshafunga mabao 50. Yes, mabao 50, wameruhusu mabao 9. Idadi hii ya mabao kwa kuzingatia idadi ya mechi walizocheza mpaka sasa, manake Yanga kwa wastani inafunga bao moja kila baada ya dakika 36. Hii tunasema MPG, minutes per goal. Dakika ngapi zinatumiwa ili Yanga minutes per goal kufunga bao ni dakika 36, kwa sababu tunapozungumza mechi 20 tunazungumzia jumla dakika 1800, kwa maana ya 90 kwa kila dakika za kila mechi mara 20 unapata dakika 1800, ambayo ukigawanya kwa idadi ya mabao waliofunga Yanga ndipo unapata dakika 36. Hiki ni kiwango cha juu cha ufanisi katika upachikaji mabao. Ni kiwango cha juu cha kufunga mabao kwa muda mfupi katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambacho kinaendana na kile ambacho alikifanya Simba katika msimu wa 2022 2023. Ni katika msimu ambao Yanga walikuwa mabingwa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamemaliza na pointi 78, mabao walifunga 61. Simba walikuwa wa pili, Simba wekundu wa Msimbazi, lakini walimaliza nafasi ya pili wakiwa na pointi 73 ambazo hapa sio mjadala wetu. Mabao Simba katika msimu huu 2022-2023 walifunga mabao 75 ambayo ukigawanya kwa mechi 30 ambazo ni dakika 2700, mechi 30 za msimu, 30 mara 90 dakika 2700, kwa maana kwamba uchukue MPG, sorry, dakika 2700 gawanya kwa mabao 75 waliofunga, MPG ya Simba kwa msimu 2022-2023 ilikuwa ni dakika 36, yaani dakika zinazotumiwa kwa wastani kuipatia Simba bao moja katika msimu ule. Sasa ni wastani ambao unaendana na Yanga ya sasa katika upachikaji mabao. Ni wastani ambao uliifanya Simba iwe na rekodi ya kufunga mabao mengi zaidi kwa kuzingatia muda. Ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, kumbuka kwamba ninaelezea MPG, minutes per goal, dakika zinazotumiwa kwa wastani kufunga bao moja, kwa sababu ukizungumzia mabao halisi, Simba ipo misimu ambayo amefunga mabao 78, msimu amefunga mabao 77. Hapa nazungumzia vipindi kama msimu 2019 2020 au msimu 2020 21, lakini ni misimu ambayo mechi zilikuwa nyingi zaidi kwa sababu ligi ilikuwa haina timu 16 bali kulikuwa na timu 20 na timu 18. Hapa nazungumzia timu 16 ambapo maximum minutes, dakika za juu za kucheza ni dakika 2700. Kwa hiyo ukiangalia MPG, Simba ndio ilikuwa na rekodi ya kufunga mabao kwa kipindi kifupi zaidi kwa kasi, na ndicho ambacho Yanga wanafanya sasa. Maana yake ni nini hapa? Ni kwamba kila baada ya mechi mbili kwa wastani yanafungwa mabao matano. Ndiyo, 2 games 5 goals. Simba walifanya hivyo 2022-23, lakini hawakuwa mabingwa kwa sababu walizidiwa point na waliokuwa mabingwa Yanga. Lakini msimu huu mpaka sasa Yanga inaongoza ikiwa na wastani huu wa mabao. Swali ni kwamba je, wataendeleza? Manake hapa tunazungumzia Simba ambayo ilishakamilisha msimu mechi 30, lakini Yanga bado kuna mechi 10 mkononi. Maana yake ni kwamba katika mechi zijazo, endapo hawatakuwa na kasi ya upachikaji mabao kama ilivyo sasa, watakuwa wamedrop, hawatafikia rekodi ya Simba ambayo waliiweka msimu wa 22-23. Lakini Yanga wanao uwezo pia wa kuongeza kuboresha rekodi hii kwa kufunga mabao mengi zaidi katika mechi zilizobaki. Nadhani imeweka vizuri, kwa sababu wastani huu ni wa Yanga kucheza mechi 20, huu ni wa Simba kucheza mechi 30. Yanga ili waipiku Simba, maana yake wafanye vizuri zaidi katika mechi 10 zilizobaki kwa kufunga mabao mengi zaidi. Na Yanga ili wa maintain kiwango hiki, maana yake waendelee kufunga mabao kwa wastani huu. Lakini endapo itakuwa chini yake, maana yake watachemsha kufikia rekodi ya ufungaji mabao. Nadhani nimeeleweka vizuri. Na kwa taarifa yako ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, mabao haya waliofunga Yanga katika ligi kuu 10 bora barani Afrika, ambapo ligi kuu Tanzania bara inashika nafasi ya 6. Ligi namba 1 tunajua ni ligi kuu ya Misri. Namba 2 ni ligi kuu ya Morocco. Namba 3 ligi kuu ya Algeria. Namba 4 ligi kuu ya Afrika Kusini. 5 ligi kuu ya Tunisia. 6 ligi kuu Tanzania bara kwa mujibu wa CAF. Kwa mujibu wa IFFHS ligi kuu Tanzania bara ni ya 4. Mimi nazungumzia CAF, shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ya 7 ligi kuu ya Angola, lakini kuna ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inashika nafasi ya 8. Na kisha kuna ligi kuu ya Sudan, kuna ligi kuu ya Libya, kuna ligi kuu ya Ivory Coast, Zote hizo hakuna kwenye ligi hizo ambako kuna timu inafunga kwa wastani wa mabao kufikia sasa. Tunatambua ligi idadi ya mechi zimechezwa tofauti tofauti. Nazungumzia MPG, idadi ya mabao yaliyofungwa kwa kiasi gani kulinganisha na dakika zilizochezwa. Na tunatambua ligi kuu ya Sudani haichezwi kihivyo kwa sababu ya hali iliyopo nchini Sudani, bali wawakilishi wake tunazungumzia Al Ahly ya Al Hilal Omdurman pamoja na El Merreikh zinashiriki ligi kuu ya Mauritania. Kwa hiyo nazungumzia ligi kumi bora, Sudani ina upekee wake. Kwa hiyo kwenye ligi nyingine zilizobaki katika kumi bora hakuna ambayo kuna timu ifunga mabao kufikia sasa kwa kasi ya Yanga. Kumbuka mechi iliyopita Yanga walishinda 2-1 dhidi ya Singida Black Stars. Ya nyuma yake walishinda 6-1 dhidi ya KMC. Lakini hivi karibuni kuna mechi wameshinda 6-1 dhidi ya Ken Gold. Wameshinda 4-0 dhidi ya Pamba Jiji. Wameshinda 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Wameshinda 5-0 dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo Yanga wamekuwa na kiwango kizuri cha kufunga mabao, ukikumbushia pia mechi walishinda 4-0 dhidi ya Kagera Sugar, Mashujaa walifunga 3-2 na Mungu alifunga 2-0 na kadhalika. Yaani alipochukua Sead Ramovic kwenda juu mpaka alipoondoka na ameingia huyu Miloud Hamdi, bado Yanga ina wastani mzuri wa kupachika mabao kwa kiasi kikubwa, na ndio maana imefikia hapa. Swali ni kwamba je, itaendelea? Kwa kukumbushia tu, Yanga inafunga mabao haya katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa ndio timu inayofika sana kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga. Ndio kwa sababu mpaka sasa Yanga kwenye mashuti Yanga ndio imepiga mashuti mengi zaidi, imepiga mashuti 212 baada ya mechi waliocheza dhidi ya Singida Black Stars. Kati ya mashuti ya 212, mashuti 107 yamelenga lango, ambao tunaona hapa shooting accuracy, yani idadi ya mashuti kwa kulenga shabaha kwa wastani hapa ni around 50%. Ni kiwango cha juu cha ufanisi wa kulenga shabaha. Lakini katika mashuti haya ndipo Yanga wamefunga mabao 50. 50, 50 goals, ambazo unapata kuna kitu tunaita goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao wa Yanga. Utachukua 50 chini unaweka mashuti yote waliopiga 212 zidisha kwa 100, utapata hapa goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao ni around 24%. Hiki ni kiwango cha juu mno kwa siku za hivi karibuni Yanga wamekifikia, kwa sababu mara zote eneo hili ndio huwa linawasumbua. Wanatengeneza nafasi nyingi, kuziweka wavuni inakuwa shida. Lakini hivi sasa Clement Mzize Walid yuko kwenye kiwango bora, ana mabao 10, lakini wengine wanaofunga mabao vizuri ni pamoja Prince Mpumelelo Dube mabao 8, lakini Peodoh Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki. Kwa ujumla Yanga wana mwenendo mzuri katika kupachika mabao mpaka sasa, na tena anafungwa katika engo tofauti, kutoka kushoto, kulia, kati. Maana hapo sijataja mabao kutoka kwa Musonda, sijataja mabao kutoka kwa Mudathir Abbas na kadhalika. Je, Yanga wataendeleza haya mpaka kufikia mwisho wa msimu? Hilo ni swala la kusubiri, lakini kimsingi wanabebwa zaidi na uwezo wao kupachika mabao, na ndio maana wako pale juu kileleni, ingawa wanaofuatia watani zao wa jadi Simba wao wamefunga mabao 41, lakini wana kiporo kimoja. Kwa hiyo ukilinganisha na idadi ya mechi walizocheza Yanga, kwa sababu Simba amecheza mechi 19, Yanga mechi 20. Nini kitakachoendelea ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Goodbye.